Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na Young Africans kuhusishwa na kocha mkubwa kwelikweli. Hapa ni baada ya kuachana na kocha wake aliwapa ubingwa Humud, na hatimaye huyu kocha wa sasa ni kocha anaitwa Romain Folz, umri ni miaka 35, mzaliwa wa Bordeaux huko nchini Ufaransa ama Frensi. Huyu kocha bwana amefanya sehemu nyingi sana kazi zake na amekuwa na CV kubwa mno, na mimi nimeona nisifanye jizi nikuletee CV ya kocha wa makombe ambaye amefanya kazi kutoka mataifa kadha wa kadha na hatimaye sasa anakuja Jangwani, na hii ni CV yake 2020-25, kwa maana ya mwaka huu alikuwa mkurugenzi wa michezo wa Olimpiki Akub ya Algeria. Kama unavyoweza kufahamu kwamba ligi ya Algeria ni ligi kubwa barani Afrika na ina vilabu vikubwa barani Afrika ukilinganisha na Tanzania. Hivyo basi mwaka huu huyu mwamba amepita pale nchini Algeria. Lakini mwaka jana 2020-24 alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Nani asiyeifahamu Mamelodi hii ya moto? Nani asiyeifahamu Mamelodi hii ya kampa kampa tena? Na uona mpira wa Kibrazili ukija Jangwani jamani. Hii ni Yanga mpya hakika. Kuna mtu anaweza akapigwa goli 5 huku akiwa amesimama. Mwamba huyu hapa si mwingine ni Romain Folz, umri miaka 35. Mwaka 2023 alikuwa kocha mkuu wa Horoya ya Guinea na amekuwa na mafanikio mazuri tu huko Guinea chini ya kocha huyu klabu ya Horoya ya huko Guinea. 2022 alikuwa kocha mkuu wa Amazulu ya Afrika Kusini, Amazulu ya Afrika Kusini 2020-22. Unaweza ukaona CV namna gani ilivyokuwa kubwa na imenona imeshiba, na kweli anakuja Young Africans, kocha wa makombe, kocha ambaye ataipeleka Yanga katika nchi ya ahadi. Yanga inahitaji ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na hivyo basi wanaamini kocha huyu watafikia huko. 2020-21 alikuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya Botswana. Mwamba alikuwa kocha mkuu huko Botswana. 2019 alikuwa kocha msaidizi wa Pyramids ya pale nchini Misri. Kila mtu anaifahamu Pyramids ni timu kongwe na imekuwa ikisumbua sana baadhi ya vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara kila inapokuja hapa nchini katika michuano aidha kombe la shirikisho Afrika ama ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa misimu kadhaa imekuwa ikisumbua, lakini 2018 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Crane. Huyu mwamba alikuwa kocha msaidizi. Hakuna mtu ambaye hajui uwezo mkubwa walionao timu ya taifa ya Uganda ukilinganisha na timu zilizopo Afrika Mashariki. Uganda ni miongoni mwa timu bora sana za taifa. 2018 huyu kocha ana UEFA Pro License na Pro License ya CONMEBOL America. Na huyu kocha bwana ni muhumini sana wa mfumo wa 4-3-3. Huu mfumo bwana ndio mfumo mara nyingi Young Africans huwa wanapenda kuutumia. Ni tofauti sana na Simba Sports Club ambao wenyewe wanapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, lakini huyu anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3. Ni mfumo ambao Young Africans walimtesa sana Mamelodi Sundowns mpaka goli la Aziz Ki likakataliwa, na timu yake ina pre-season kinoma. Yeye huwa bwana anapendaga sana mambo ya pre-season. Young Africans wenyewe wameshazoea kujificha Victown, lakini mbele ya mwamba huyu watalazimika kutoka sasa. Kwa hiyo basi wananchi mjiandae kumpokea mwamba, kocha wenu huyu mpya anakuja.